Anaitwa Clayton Revocatus Chipando, au sio bwana Baba Levo, Mheshimiwa D1, D Moko, au sio bwana D1 wa kata ya Mwanga Kaskazini. Ni kweli moja kati ya vitu ambavyo huwa nikivikumbuka vinaniumiza sana ni kundi la Leka Tutigite Kigoma All Stars, kwa sababu lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linaonesha ndo logo ya mkoa wa Kigoma, lilionesha heshima ya mkoa wa Kigoma, lilionesha uwezo wa vipaji vya mkoa wa Kigoma, lakini kundi ambalo limekuja kufa katika njia ambayo ni mimi naweza nikasema njia ya kijinga kabisa. Njia ya kijinga kwa sababu moja au mbili. Kwanza kuvimbiana, kwa sababu Diamond na Alikiba walianza kuvimbiana.
Okay. Kwa hiyo walikuwa wanavimbianaje labda?
Yaani kwenye kikao huyu mwingine hawezi kuja kwenye kikao mpaka aone huyu mwingine ametangulia, yeye ndo aje nyuma yake. Yaani hawezi kuwa wa kwanza. Yaani utoto yani mwingi. Cha pili nadhani waliona wao wako vizuri zaidi kuliko sisi wengine ambao tulikuwa kama vile wao wanatusupport au wanatusaidia. Kwa sababu Leka Tutigite ilikuwa na mfumo kwamba kila mwisho wa mwezi tulikuwa kuna fungu tunapata karibia milioni mbili mbili kila msanii.
Nani labda alikuwa anatoa pesa hiyo?
Ni vyanzo vya mapato vya kundi. Umeelewa? Wadhamini mbalimbali, na pia tulikuwa tunafanya kazi na NSSF, walikuwa na support. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika wa kupata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha. Lakini kumbuka kwamba wasanii tunatofautiana, kuna wasanii wengine ni wakubwa. Kwa mfano Diamond Platnumz, Alikiba, Ommy Dimpoz, sawa, walikuwa ni wasanii wakubwa, yani wana nguvu, na tulikuwa sisi wengine tupo wengine wadogo wadogo ambao tulikuwa hatuna nguvu. Maandishi wadogo na maanisha wadogo kwa nguvu ambayo wenzetu walikuwa nao. Msanii lazima unaweza kumkubali msanii mwenzako. Usiwe kielele cha kupinga kila kitu, kujifanya huko juu utakuja kudhalilika. Tulikuwa tuko chini kidogo, kwa mfano mimi, Makomando, Peter Msechu, Queen Darleen na nani, ambao tulikuwa tunategemea support ya wale wasanii ambao walikuwa wako vizuri. Lakini sasa wale waliona kama vile wanatubeba sana, wakaamua kulisambaza kundi. Kundi limesambazwa.
Na yale watu ambao wameweza kulisambaza hilo kundi ni nani na nani?
Ni Diamond na Alikiba.
Kwa kuvimbiana.
Ye kuvimbiana, mwisho wa siku show inaandaliwa, mtu anatangazwa hapa asema siendi, nani kunakuwa na kuvimbiana huko. Sasa mnajikuta mmeshamtangaza mtu, mkienda nyewe wengine mnaonekana kama vile mmedanganya, show zinaharibika.
Na labda hilo kundi limekufa mwaka gani?
Kundi kwa kweli kama survival yake ilikuwa ni miaka miwili, kama 2014 kundi tayari lilikuwa liko katika hoi hai. Kusema tu ndo ile rasmi, kwa sababu kuna wengine ukiambia Leka Tutigite ipo, Leka Tutigite hamna. Hamna Leka Tutigite. Hapa tutanyoshana, kila mtu atatumia nguvu zake, maisha mengine yatakwenda. Sisi wengine tutajibadilisha, tutakuwa madiwani, tutajibadilisha, tutakuwa sijui nani, dokta na kila kitu tutafanya, kwa sababu tunachotafuta sisi tunatafuta fedha.
Okay, kuna story ambazo zinasambaa mtandaoni kwamba yani ili kundi kuvunjika kuna baadhi ya wasanii ambao wame drop yani kushuka, ikiwemo mmoja wewe. Labda unalizungumziaje kuhusiana na kimuziki?
Kushuka kwa kimziki, mimi kwanza sijawahi kupanda. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema nimeshuka ina maana labda kuna siku nilikuwa nimepanda, nilikuwa niko juu. Mimi sijawahi kupanda hata siku moja. Sawa? Mimi level nilionayo ndio ile ile. Sawa? Sijawahi kuvuka zaidi ya hapa wala kushuka zaidi ya hapa.
Kwamba track utoi
Track hata ukitoa hazipigwi.
hazipigwi.
Yaani unajua shida sio kutoa track. Shida ni kusema ukitoa track inalia, itapigwa. Umeelewa? Unatoa ngoma inapigwa siku mbili ya tatu, DJ anaisahau kabisa. Unampigia simu DJ, bana vipi bana? Kwambia unajua ratiba ndefu na kila kitu. Lakini ndio hivyo. Ni fitna za muziki. Sisi wengine, mimi niko kwenye muziki, huu unakwenda ni mwaka karibia wa 17. Kwa hiyo I know about music. Najua kila kitu kuhusu muziki. Unidanganyi kitu. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku ni kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea vinakusababisha wewe mwenyewe kidogo kidogo unakuwa sasa huwezi kuweka nguvu yako kubwa kwenye muziki. Na sasa hivi moja kati ya vitu vimesababisha nimestop kabisa kutoa ngoma ni baada ya kuingia kwenye udiwani. Mimi ni kiongozi wa umma. Umma unanitegemea, umma unaniamini, umma unanikubali. Lazima nifanye vitu kwa umma ili heshima yangu iendelee kuwepo. Kuwa diwani ni nyayo, haiwezi kufutika. Hata milele na milele wataulizia bana, hii kata diwani wa kwanza alikuwa nani, wa pili alikuwa nani, wa tatu utataja baba la baba vile baba mtaalamu fundi.
Okay, kuhusiana na hilo swala la muziki, hilo kundi, na tumeona kwamba ulipost kwenye ukurasa wako wa Instagram. Labda unatamani kuna kipindi labda unatamani kwamba ili kundi liweze kurejea mrudiane tena
Yes. Yaani hamna moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nafikiria hata kama sio kwa kuunganisha kundi, basi yani ipigike ngoma tena nyingine ya wote kwa ajili ya kusupport.
ya wote.
Lakini kama kuna watu wanaona kwamba watakuwa wanaendelea kubeba, waendelee, kwa sababu tangu wamevunja, tangu wameliua kundi la Leka Tutigite hatujafa.
Bado tupo, tunakula, tunashiba na wanaenda chooni wakitoka na sisi tunaenda. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimevurugika. Lakini ile heshima ya mkoa ni lazima kama watoto wa Kigoma tuoneshe heshima ya mkoa. Kwa hiyo tunaweza tukafanya dude tena kwa pamoja, tukaliboost likaenda. Baada ya hapo kila mtu akaendelea na mishemishe zake.
Labda ushawahi kuwasiliana na wasanii baadhi ambao mlikuwa nao kwenye kundi kuhusiana na urejeo wa kundi?
Mimi kwa upande wangu sijawahi kuwasiliana, lakini nilimsikia Mheshimiwa mbunge Zitto anasema anataka kujaribu kurudisha ule umoja. Kwa hiyo nimemwachia hiyo kazi yeye aweze kufanya, kwa sababu yeye pia ana uwezo wa kifedha. Nadhani unajua ukiwa na hela hata sauti yako inakuwa inasikika kidogo. Maskini sisi ni hatari. Unaweza kumpigia mtu simu akaona huyu Baba Levo anataka kuniomba hela ya luku.
Okay.
Asipokee na ikawa ni vita. Diamond na Alikiba kwa sasa hivi nadhani wamekuwa kama wameweza kuoa, wameweza mwingine ana watoto ni kama nzige.
Lakini Diamond hajaoa bado.
Sasa mtu kama ana watoto amejaza, na maana akili imekuwa.
Okay.
Au sio bana? Na Diamond sasa hivi ana uwezo mkubwa. Au sio bana? Ana uwezo wa kifedha na media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vyema sasa waache hivyo vitu vyao ambavyo wanavyofanya sasa hivi, wasapoti mkoa wao. Au sio bana? Nimesema sana, hawa watu tayari wana fedha. Diamond amenunua manyumba South Africa na wapi, lakini hapa nyumbani kwao hata flame hawajajenga.
Kwa Kigoma.
Sasa kwa nini huwezi kusupport nyumbani?
Labda amejenga kwa familia yao Sishama au ana kiwanja kwao.
Kwa ukihama kama umehama umeenda Dar es Salaam ambako unaishi, lazima ukumbuke nyumbani. Wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Kwa sababu lazima ukumbuke nyumbani. Ajenge, tuna masehemu kibao. Mimi nishapata nafasi ya kumwombea hata kiwanja halmashauri cha kujenga hoteli. Ajenge, huku kuna fedha, ni mipakani, Warundi wapo, Wakongo wapo, Wazambia wapo. Ajenge apate, aweze kupata mzunguko, lakini pia Kigoma iweze kufanya, iweze kuendelea. Atumie fedha zake kuwekeza pia na nyumbani. Hiyo ndio pointi ya msingi naweza kuzungumza. Cha kingine kama Zitto ataongea nao, wakikubali, wao wakikubali na wengine wakikubali pia tufanye ngoma.